Kwanza jukwaa la akili unde la Tanzania ambalo ni jukwaa linaloonyesha wapi tulipofika, wapi tunakwenda, kuna mambo gani ambayo inatakiwa tuyatilie msingi haswa katika kutengeneza fursa kwa vijana na vitu gani inabidi tuviangalie katika kulinda maadili ya nchi yetu. Ukiangalia kauli mbiu ya jukwaa hili ambayo ni forum yetu inasema kuangalia kesho ya Tanzania ambayo itakuwa inatumia akili unde ambayo ni jumuishi na yenye maadili na kuangalia masuala yote yanayohusiana na data au taarifa ili kuleta maendeleo jumuishi ya kiuchumi na ya kijamii kwa Tanzania. Tumeamua kuchagua kitu hicho kwa sababu ilipofikia sasa hivi akili unde ni jambo la msingi sana tuangalie masuala ya maadili. Maadili ndio kila kitu ambacho kitaonyesha Utanzania wetu katika mifumo hii. Mifumo hii isipokuwa na maadili itakuwa ni vigumu sana watu kuanza kutumia mifumo yetu. Sasa katika jukwaa hili tuna watoa mada wengi na watu wengi ambao watakuwa wanachokoza mada na kuweza kutoa uwezo wao. Kuna watu kutoka wataalamu kutoka Uingereza, kutoka Ujerumani, kutoka Estonia, tuna wataalamu kutoka nchi zinazozunguka za jirani hapa. Kuna wataalamu wengi kutoka Tanzania, kuna wataalamu wamekuja katika taasisi za kimataifa ambazo zipo hapa Tanzania. Wote hayo tunaangalia kwa sababu mtu yeyote anaishi Tanzania kwa sasa hivi akili unde itakuwa inamgusa kwa namna moja au nyingine. Wote tunafahamu simu janja zote zinazotoka sasa hivi zinakuja tayari zina akili unde, na akili unde inakuwa inakusoma, inajua tabia zako. Kwa hiyo serikali sisi upande wetu nadhani wote tunafahamu tumejiandaa. Tumejiandaa kwa sababu Mheshimiwa Rais mwaka jana nadhani nakumbuka alianzisha taasisi ambayo kazi yake ni kulinda taarifa za watu binafsi. Na hilo ni jambo la msingi sana katika wakati huu wa akili unde. Ndio maana ile kauli mbiu inazungumzia akili unde zenye maadili, lakini pia inazungumzia masuala ya taarifa, kwa sababu taarifa ndio kitu cha msingi chote. Haya mabadiliko ambayo tunayafanya sasa hivi au mapinduzi ya kidijitali tunayafanya, jambo lililokuwa la msingi ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaweza kupata faida za akili unde. Akili unde tofauti na watu wengine wanavyosema kwamba ina athari, ina fursa nyingi sana kuliko zile athari chache ambazo watu wanazizungumzia. Kwa hiyo watapata fursa nyingi, lakini haya mapinduzi ambayo tunayafanya tunaangalia katika masuala ya ustadi wa watu kwenda kutumia akili unde ambao ni kwa Kiingereza wanasema digital skills, masuala ya usalama wa mifumo ya akili unde, jinsi ya kumlinda mlaji, masuala yote yanayohusiana na taarifa binafsi na mambo yote ya faragha, kwa sababu haya yote ndio yanajenga kile kitu ambacho tunakiita imani ya watu kutumia hii mifumo. Kwa Kiingereza.
Mimi naitwa Yusuf Kileo, mtaalamu wa usalama na uchunguzi wa makosa ya kimtandao. Kimsingi ni kwamba ni faraja kubwa kwamba kwa mara ya kwanza kama nchi tumeweza kuketi na kuangalia hii teknolojia. Mimi sipendi sana kuita inayoibukia, lakini inajulikana kwa sasa kama inayoibukia, ingawa imeanza miaka mingi, na kuweza kupata mijadala madhubuti ya namna nzuri ya kuiendea na namna nzuri ya kuifanyia kazi ili iweze kuwa na manufaa kwa watu wetu na isituachie majanga kama taifa. Lakini mkutano huu kama mnavyoona wa siku mbili una mijadala mingi ambayo ni ya moto, na kama nchi nafikiri mnafahamu kwa sasa tumeshaambiwa pale kwamba tumekuja na kitu kinaitwa National Artificial Intelligence Strategy, na naona baadhi yenu hapa tulikuwa pamoja kwenye kutoa maoni kwenye wakati tunaendelea safari hiyo. Kwa hiyo ni jambo zuri, nimekuja wakati mwafaka kuhakikisha kwamba tunaona kwamba jinsi gani hii artificial intelligence changamoto ambayo iko nazo.
Naitwa Esther Lugoe Mengi, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Tehama inaitwa Serensic Africa. Sisi tunajishughulisha hususan na masuala ya usalama mtandaoni pamoja na uchumi wa kidijitali. Umuhimu wa AI au akili mnemba umezidi kuongezeka siku hadi siku. Tumeona jinsi ambavyo watu wanatumia ChatGPT kujifunza mambo mbalimbali. Sasa hivi unaweza ukatumia ChatGPT kuanzisha business plan, kitu ambacho zamani ilikuwa mpaka utafute mtaalamu akuandikie business plan. Tumeona jinsi ambavyo watu wanatumia AI kupredict mazao, hali ya hewa, vitu tofauti tofauti ambavyo ni havikuwepo huko nyuma.
Kwa hiyo ningependa kuipongeza serikali kwa juhudi kubwa ambayo inaifanya kuleta warsha kama hizi na makongamano kama haya ili watu tuzidi kujifunza na kujua tunaweza tukaitumiaje AI kwa ajili ya maendeleo ya wananchi na maendeleo yetu binafsi.